Msichokoze watu, rudini pande hii. Vijana wetu, wacheni na tuombe, wacheni na tuombe. Rudini pande hii vijana, vijana mrudi pande hii, vijana mrudi pande.
Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa mara nyingine vijana ambao wasiojulikana wamevuruga mkutano wa Rigathi Gachagua ambao ulikuwa unafanyika kule Nyahururu siku ya leo, ambapo Rigathi Gachagua alifika siku ya leo akiwa na baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakimsupport, lakini ghafla binvu kuna kundi la vijana ambalo lilijitokeza na kuanza kuvuruga ule mkutano kama tu vile ambavyo walifanya wakati Rigathi Gachagua alikuwa kule Limuru ambako alikuwa ameenda kwenye hafla ya mazishi. Sasa hilo tukio limekuja kujitokeza tena hapa Nyandarua siku ya leo, lakini mtazamaji wangu, wale wafuasi wa Rigathi Gachagua wamekabiliana na hawa wahalifu ambao walikuwa wanajaribu kutatiza hii shughuli ya Rigathi Gachagua ama huu mkutano wa Rigathi Gachagua ambao unafanyika kule Nyahururu siku ya leo. Nataka nikupe fursa mtazamaji uweze kujionea vile ambavyo ilivyo kwa sasa, ambapo wale wafuasi wa Rigathi Gachagua wanaendelea kukabiliana na hawa goons ambao wanataka kuvuruga mkutano wa Rigathi Gachagua. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba usubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha.
We mũtangĩri wa ita mwamũkĩri magongona ma andũ airũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Mwene Nyaga twakũhoya ĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũrũmbi Mwene Nyaga. Haya. Ngoja. Mnataka Rigathi Gachagua aongeleshe sasa? Rigathi Gachagua aongeleshe? Rigathi Gachagua aongeleshe? Mnataka kwanza tuombee na askofu shetani atoke ashindwe.
Horerai, horerai na mũikare thĩ, horerai na mũikare thĩ. Eherai jukwaa-inĩ, eherai jukwaa-inĩ. Ikarai thĩ, ikarai thĩ, ikarai thĩ, ikarai thĩ, ikarai thĩ andũ aitũ. Ikarai thĩ, tigai gũthikĩrĩria na kũu. Ikarai thĩ, ikarai thĩ, ikarai thĩ. Ikarai thĩ, ikarai thĩ, ikarai thĩ. Ikarai thĩ. Simameni, kaeni kwanza, tulieni. Tulieni, tulieni, tulieni na mkuje pande hii. Tuendelee na maombi kama vile tulianza. Kaeni chini, tuendelee na maombi kama vile tulipoanza. Wanasiasa tulieni. Wanasiasa tulieni. Gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩ. Wanasiasa tulieni na muketi. Wanasiasa tulieni, wananchi. Wananchi wacheni kupiga kelele, tulieni, tulieni. Tulieni. Hakuna jambo litaharibika. Ninyi ambao mko pale wacheni hiyo maneno. Ninyi mko hapo, tafadhali, tafadhali tunawasihi mtulie, mtulie, mtulie. Kujeni pande hii, kujeni pande hii, kujeni pande hii, msichokoze watu, msichokoze watu, msichokoze watu, rudini pande hii. Vijana wetu, wacheni na tuombe, wacheni na tuombe. Rudini pande hii vijana, vijana mrudi pande hii, vijana mrudi pande hii. Msichokoze, msichokoze na msipige kelele, msipige kelele, msipige kelele. Ni mimi unawaita pande hii. Kujeni tuendelee na tumalize maombi. Kujeni pande hii na mtulie tafadhali, na wasihi wewe Nyamazeni, nyamazeni na mtulie. Nyamazeni na mtulie. Na msitupe mawe vijana wetu. Vijana wetu, your security is here. Don't make noise. Msichokoze. Wacheni makasiriko. Wacheni makasiriko. Get seated, get seated. Get seated. Get seated. Vijana, vijana, wewe, no, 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 no. Please. Ah, no, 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 no. Wewe. Don't, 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 don't. Don't. Wewe. Vijana, vijana, ketini chini. Ketini chini. Marakara ni motindo. Marakara na motindo. Marakara na motindo.
Shamata oye! Shamata oye! Shamata oye! Bwana asifiwe. Sisi tuko na vita. Tuko na vita. Tumechokoza mtu. Tumekosea mtu. Tunataka kusikiza kiongozi wetu. Naomba mkae chini. Kila mtu akae chini. Hata mkitaka kukaa penye mko mkae, hakuna shida. Hata mkitaka kukaa penye mko mkae, hakuna shida.
Na mtazamaji, kumbuka wakati tukio kama hili lilitendeka kule Limuru, maofisa wa usalama hawajawahi kuwachukulia hatua wale ambao walifanya ule uhalifu wa kumvamia Rigathi Gachagua akiwa kwenye ile hafla ya mazishi. Na sasa inaonekana hilo hilo kundi ambalo lilikuwa limemfurusha Rigathi Gachagua kule Limuru limekuja tena hapa Nyandarua siku ya leo. Lakini siku ya leo, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekueleza, mambo yamekuwa ni tofauti. Wafuasi wa Rigathi Gachagua wamesimama kidete na kuhakikisha kwamba hawa goons hawatopewa nafasi ya kuvuruga mkutano wa Rigathi Gachagua hapa Nyandarua siku ya leo. Na hali ya utulivu imerejea, mtazamaji wangu, pale Nyahururu sasa hivi, lakini bado wale goons huenda bado wanataka kurudi ili kuvuruga ule mkutano wa Rigathi Gachagua. Na sasa tayari viongozi tofauti wameanza kutoka kwenye ule mkutano wakihofia huenda wale goons wakarudi tena na kumvamia Rigathi Gachagua. Na pia mtazamaji, Rigathi Gachagua ameanza kujiandaa kuondoka yale maeneo ya Nyandarua ambayo alikuwa ameenda kwa sababu ya ile Thanksgiving kanisani, lakini inaonekana bado huenda ni serikali ambayo inaendelea kupanga vile ambavyo itahakikisha kwamba Rigathi Gachagua hatopewa nafasi ya kufanya mikutano zake pale Mlima Kenya. Kumbuka Rigathi Gachagua amekuwa akikatazwa na serikali kufanya mikutano zake sehemu tofauti pale Mlima Kenya. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.